Tutajenga kesho. Bomoa eh, bomoa eh, bomoa baba, tutajenga kesho. Bomoa eh. Zepiki mayai yo. Bomoa, bomoa eh, bomoa eh. Ah. Zepiki mayai yo. Bomoa, bomoa. Bomoa eh, bomoa eh, bomoa baba, tutajenga kesho. Bomoa eh, bomoa eh, bomoa.
Pendo,
Karibu.
Unajua siamini macho yangu eh? Yaani imekuwa kama surprise. Haya, imekuwaje? Maana nilikuwa sina taarifa yoyote ya ujio wako.
Sasa utapataje taarifa ya ujio wangu wakati nina wiki mbili niko hapa? Na wewe mwenye nyumba ambaye unakaa hapa, kiongozi wa hii nyumba haupo.
Ni kweli mdogo wangu, ila nilisafiri kikazi. Kwa hiyo leo nimemaliza shughuli zangu ndio maana nimerudi. Na vipi? Dasi Wazuri ipo?
Dasi Wazuri kaondoka.
Kaondoka?
Ila dada, mbona hii familia imekuwa ina matatizo sana?
Matatizo?
Konda kuniambia dada yangu, wewe hapo ndio kiongozi wa hii familia, haujui kwamba kuna matatizo?
Kuhusu matatizo ni kweli, maana Mkejila ndio kweli kafariki.
Hapo hapo kwenye dada kufariki. Dada ameumwa mpaka amefariki. Mimi sina taarifa. Kisingizio eti nipo huko nasoma. Tuachane na hayo. Haya, katika hii familia sijawahi kumshuhudia kaka Kibaya akiwa anakunywa pombe. Lakini sasa hivi kaka Kibaya anakunywa pombe. Na katika watu waliokuwa wanamcha Mungu katika familia yetu, yeye ndo alikuwa namba moja. Hayo yote tuachane nayo. Tuje kwa dada Siwazuri. Dada Siwazuri kaondoka hapa nyumbani akisema humu ndani anasikia mauzauza. Hebu niambie dada yangu, kuna nini ambacho kinachoendelea katika hii familia?
Kwa upande wa Siwazuri mimi sina cha kuongea kwa sababu hivi inakuwaje mauzauza mtokee yeye tu? Mbona mimi nakaa humu ndani sioni mauzauza yoyote? Eh? Au yeye ndo ana jicho la tatu la kuona kuliko mimi? Eh? Jamani, mimi nakaa humu ndani, nalala humu ndani, nashinda humu ndani, basi kuona mauzauza yoyote jamani. Sasa nikwambie, kama kaondoka, labda akachoka kukaa humu ndani. Mimi siwezi jua. Na mimi sina uwezo wa kumzuia mtu yote kukaa humu ndani. Kama kaondoka, mwache aondoke.
Au dada, katika familia yetu kutakuwa na mchawi anatuangia eh?
Haswa mdogo wangu. Katika maneno tuloyanena, hilo ndo la msingi. Na kwenye hii familia sio kwamba kuna mchawi, bali ni yupo. Na mchawi mwenyewe ni Wifi Maua, mke wake na Kibaya.
Wifi Maua?
Haswa. Wifi Maua ni mchawi. Tena ni mchawi. Hey.
Sio kweli. Inawezekanaje ikawa Wifi Maua?
Kuona nibishia mimi leo hii. Alafu nikwambie kitu kingine mdogo wangu. Unajua mimi ni mkubwa. Na mimi yani kama Mungu kanipendelea fulani hivi, naweza kumwangalia mtu hivi macho kwa macho hivi.
Nikabaini ni kipi ambacho kipo ndani ya ubongo wake. Si unaelewa? Kwa hiyo Maua kuna siku nilimtazama kwa jicho la tatu mpaka la nne mpaka la tano. Si unaelewa? Nikagundua kwa sababu huyu haumbeleke jambo bwa. Kumaanisha kwamba ni mchawi.
Kwa hiyo dadangu umekuwa mtabiri.
Simaanishi kama ni kwa mtabiri. Ila mdogo wangu inabidi unielewe kwa sababu mimi ni mkubwa.
Sasa
Si umeelewa? Mimi na wewe ni nani katangua kuliona jua?
ni wewe ndiyo dada, lakini hapo kwenye wifi Maua ndo mchawi anaiwangia familia yetu. Mimi sikubaliani na wewe, ila ili tatizo nitalimaliza mwenyewe. Nina mtaalamu wangu, yani mganga wangu ninayemwamini, nitamleta hapa, tutamjua nani mchawi, nani anayevuruga hii familia na nani anatumaliza hii familia.
Mganga?
Wewe ni nani?
Naitwa Kajogoo wa majogoo yote yatembea ardhini na hata mawinguni. Binti, wewe ni mhusika wa nyumba hii?
Hapana, hii nyumba ni ya ulisi.
Kuna harufu naisikia humu ndani, lakini hata nikikwambia huwezi kunielewa.
Hii nyumba sasa hivi anaisimamia dada yangu. Sasa hivi ametoka, ukirudi baadaye utamkuta.
Basi sawa, mimi naondoka, nitarudi baadaye.
Yaani wewe nimekusubiri kwa muda mrefu, hatimaye umekuja mbwa wewe.
Mbwa mwenyewe. Yaani hili siku lazima mbwa mwenyewe na mashangazi zako wote mbwa.
Mchawi mkubwa hivi mbwa mwenyewe hata adabu huna.
We mchawi mwenyewe.
Umemfanya nini babangu? Ona hali ya babangu sasa hivi ilivyokuwa. Shangazi yangu sijui alipo, alafu naambia mbwa wewe, hata adabu huna, mwanga mkubwa wewe.
Wewe sikiliza, nisikilize nikwambie. Mwanga mwenyewe na mashangazi zako, familia yote wanga.
Ndio. Mbavu wewe. Nakwambia nikitoka unaniua. Kabisa.
Oh, shemu.
Ah, shemeji.
Oh.
Habari?
Safi kwema.
Kwema za siku.
Safi, karibu.
Asante shemeji.
Karibu ndani.
Kuna joto sana hapa ndani. Naomba tupumzike hapa nje.
Ah, sawa, ngoja nikuletee kiti.
Sawa shemeji.
Haya, karibu.
Asante shemeji. Baraka nimemkuta.
Yupo.
Naomba kanitie.
Ba.
Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Kama kawa?
Safi kabisa.
Niambie.
Salama kabisa.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu bwana, kaa.
Nimefurahi kuona rafiki yangu. Za siku.
Nafurahi mimi pia ndugu yangu. Ah, salama. Mke wangu, naomba kitu. Niambie.
Safi kabisa.
Mambo unasemaje huko?
Ah, mimi naomba kilimo kama unavyojua napambana. Hizo tumekazana na kulima sana ndugu yangu.
Naona. Karibu bwana mjini.
Ah, asante sana.
Asante mke wangu. Niambie ndugu yangu.
Nimehisi nyumba nne kutoka hapa kwako. Harufu ya mali.
Harufu gani ndugu yangu?
Baraka. Misukule.
Ah, mimi ndo KK Baraka, mzee wa misukule. Niambie sasa.
Baraka, huu muda wa kulima. Kila mmoja kule kijijini ana msukule wake.
Je, masharti unayaweza?
Baraka. Mimi na shida na msukule.
Mimi ndo Baraka KK misukule. Hapo umefika.
Na kuaminia jamaa wangu. Ndio maana nimefika kwako. Natarajia nitapata msukule.
Hapo umefika ndugu yangu. Kuna rafiki yangu, ndugu yangu anaitwa Uzegeni. Yaani kuhusu hayo mambo ndugu yangu, mbona imeisha?
Basi nakuaminia Baraka.
Maua mke wangu. Nakuuliza kuhusiana na hii kazi yako uchawi na huo wanga unaofanya. Lini utauacha?
Mme wangu, hivi kila siku mme wangu nakwambia mimi kwamba huo wanga unaosema wewe hapo, mimi sijui kuloga wala sijai kumloga mtu wala sijui dadako Mkejina, mimi sijui. Mme wangu, kwa nini unapenda hivyo kunisingizia vitu ambavyo havieleweki
Kwa hiyo mimi nakusingizia kwamba hayo unayafanya ulifanya wewe huyajui na huyafahamu.
haswa?
Sikiliza. Wewe ni mchawi, tena ni mwanga. Si umeelewa? Acha hizo vitu unafanya, hebu viache.
Hapana Baba Viola, nimechoka sasa, nimechoka mme wangu. Kila siku unaniambia oh, mimi mchawi, kila siku mara hivi, yani sababu kibao, sababu haziishi mme wangu. Kila siku nakuelekeza kabisa, mme wangu, mimi huo uchawi siujui, mme wangu hivi na hivi, lakini hutaki kunielewa. Baba Viola, ujue nimechoka. Nisikilize mme wangu. Kwa hiyo wewe mme wangu, huyu mwanao anavyokwambia mama sijui kafanya hivi, sijui kafanya hivi, kwa hiyo wewe unamsikiliza. Ndio maana mimi nasema hivi, nyie wawili na wasiwasi na nyie, kwa sababu huyu mtoto akikuletea jambo unalibeba hivi, wewe tena na huyu mtoto mnaungana wote pamoja. Mimi nikisema jambo, mme wangu hujawahi kunitetea wewe hata siku moja, wala hujawahi kunisikiliza hata siku moja nikikwambia kitu chochote. Mara leo niambie mchawi, mara hivi. Mimi haya maisha nimeshachoka mme wangu, nipe talaka yangu niondoke.
We mama, umeulizwa swali, hebu jibu swali. Wewe sijui mtoto kafanyeje, mtoto kakushauri. Umeulizwa swali, hebu jibu swali. Shangazi yangu yuko wapi? Alafu mama, nikuulize swali. Hivi hii kazi unayofanya inakusaidia nini? Unajua bado ni binti mdogo sana. Unajua ukaachana na hiyo kazi kutafuta kazi yako ya maana inayokuingizia kipato kuliko ni kuwanga. Wanga sio mzuri.
Hebu stop, ishia hapo hapo, maana unaona ninavyokusikiliza, yani unazidi kuniingia, unazidi kunitawala. Nimeshachoka sasa, mtu na baba yake, nimeshachoka sasa.
Umeshatuchoka.
Cha kusema, naomba talaka yangu niondoke nyumbani kwetu. Sijaua mimi, nakula vizuri, nalala vizuri, nimeshachoka maisha haya.
Sikiliza wewe Maua. Mimi talaka wewe sikupi. Sijui umeelewa? Na hiyo kazi unaoifanya utaiacha. Swala la talaka hapa hakuna. Hiyo kazi achana nayo. Haikupi faida yote, bado mtoto mdogo sana wewe. Wewe.
Sasa sikiliza baba Viola, nikwambie, mimi siujui uchawi wala sijawahi kufanya uchawi, na nimekwambia nipe talaka yangu niondoke nyumbani kwetu. Sijaua, nakula vizuri, nalala vizuri, na watanipokea vizuri. Nimechoka hayo maisha, sijui unanielewa. Sitamani kabisa hata kukaa hapa.
Unasema nini wewe?
Utasikia.
Utasikia eh? Talaka nimesema sitoi Na huo uchawi wako utaacha. Wewe angalia sana. Umeelewa?
Uzegeni ndugu yangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, na jambo hili unaweza kunisaidia wewe, na shida na yale mambo yetu.
Naam. Mambo yetu
Kaka, misukule ile.
Kuhusiana na ile mizugule.
Ndio kaka.
Ile mizugule ipo. Tena ipo vizuri tu, lakini kingine Baraka, ile mizugule mimi nipo na watu hawa. Tupo hawa wawili.
Wawili.
Na tukiachana na watu wawili, je, umejipangaje kuhusiana na hilo?
Kaka, mimi ndo Baraka yekee misukule. Kuhusu hilo jambo hilo, hebu ondoa mashaka. Mishafanya kazi nawe sana. Ushaniuzia misukule mingi, kibonge yule, eh? Msukule komfu, misukule mchepuko ule, yani mambo yote umeshaniuzia na amekaa sawa. Kuhusu hilo jambo maana naona kama ni kazi ndogo. Hebu fanya jambo lako kwanza. Mimi na shida na wewe.
Hilo limeisha kabisa. Yaani kuwa na amani kabisa. Hilo ushalifikisha kwangu mimi, kila kitu kimekaa sawa. Ila kikubwa bwana, nasisitizia tena kwenye mshiko, kwa sababu mimi sifanyi mambo yangu bila pesa. Yaani ni kitu cha pesa. Na kwa kweli kama bila pesa hatunaona wabaya. Si umeelewa? Najua tumefanya vitu vingi sana Baraka, ila tusivunjiane heshima kwenye hili. Laiti ningekuwa peke yangu, mimi naye tugombanaje. Lakini sasa tuko wawili. Kwa hiyo unatakiwa utoe mzigo wa maana ili kila kitu kiende sawa. Nadhani umenielewa.
Kuhusu pesa, hebu ondoa shaka. Ni kazi zangu za kumaliza, nipei ninachokihitaji, endelee na mambo yangu.
Mimi ninachotaka ni pesa. Sasa hivi tuondoke.
Ndugu yangu.
Halo. Vipi? Kwema huko? Mimi mwenzangu sio kwema. Sio kwema kabisa hata kidogo shogangu. Sasa nisikilize nikwambie udugu. Nina shida tena, nina shida kweli kweli. Mimi mwenzio nimeenda hospitali. Nimeenda kupima. Nimekutwa na ujauzito. Sio unanipa hongera shoga yangu. Inabidi unipe pole maana hili lilionikuta kubwa kuliko. Yaani hili. Sasa sikia nikwambie. Unajua mimi nimegombana na mume wangu. Sasa na hii mimba ina wiki 3. Nimegombana na mume wangu, sijakutana na miezi 6. Sasa Sasa na hii mimba inakuwaje? Unajua nikimwambia mume wangu atanielewa? Na sijawahi kumsaliti hata siku moja, na sina mchepuko sehemu yoyote. Alafu sikia nikwambie, huyu mume wangu mimi ndo kautoa usichana wangu, ndo wa kwanza kwangu, yaani sijawahi. Alafu akija kugundua mimi nina mimba, na mimi sijawahi kufikiria hata kumchiti hata siku moja, inakuwaje unafikiri? Yaani njoo tunisaidie, yaani mimi sielewi, yaani nimechanganyikiwa hapa nilipo, nimechanganyikiwa, sielewi. Nitakupigia baadaye. Vipi?
Hiyo haikuhusu.
Hebu njoo kae hapa tuongee kwanza.
Kwa taarifa yako, nimesikia kila kitu. Hakuna cha kunidanganya. Sijui unanielewa? Na mwaka huu utachanganyikiwa, yaani na sio kuchanganyikiwa, utachanganyikiwa sana. Huku malaya, huku mwanga, na isitoshe mimba juu. Haya.
Hebu kaa hapa tuongee, tuyazungumze. Sisi ni wanawake eh? Kaa hapa mwanangu, tuyaongee, tuyamalize yani.
Njoo kae tuyazungumze. Mimi mwanamke. Wee! Ishia hapo hapo. Kipindi unamanuka uliniomba ushauri. Hadi sasa hivi chikaa. Wee! Sasa kwa taarifa yako nakuja kumwambia baba na utamueleza mimba umetoa wapi. Mtoto mdogo umalaya, mwanga wewe kila kitu sijui upoje.
Viola, usije ukamwambia babako.
Na nitamwambia.
Na watoto wa sasa hivi hawana hata kaba hata kidogo. Ila huyu mtoto kafika sehemu